Galilaya ndo kule alikotokea kwa dini ya Kikristo
Yeah.
Yeah.
Bwana wetu Yesu Kristo au?
Huko huko.
Eh?
Ni Israeli huko.
Eh?
Is
Huko huko Israeli.
Huko huko.
By the way, mwanangu anaitwa Mgalilaya.
Yeah.
Ah, kwa hiyo Mgalilaya manake ukisema Mnyakyusa manake katokea Mbeya.
Yeah.
Mtu wa Tabora katokea sehemu fulani.
Ah.
Eh. Kwa nini ilikuwa Galilaya? Mgalilaya, yani kama mtu wa sehemu fulani.
Mgalilaya ni jina ambalo kwanza mara kwanza mimi nilikuwa najiita Herode, unajua. Kabla sijafika hata kwenye Mgalilaya mwenyewe.
Eh.
Yeah, nilikuwa najiita Herode, lakini ni jina ambalo ndio nilikuwa natumia kwenye harakati zangu na nini. Lakini wakati kuna wakati nilitoa ngoma yangu moja hivi, nikaenda kufanya interview sehemu fulani hivi.
Yeah.
Sasa nikakutana na presenter katika kipindi cha TV ilikuwa. Alivyosikia jina langu lile Herode sijui na nini. Ananiambia mwanangu, hili jina mbona kama halijakaa kibusiness hili. Sawa unafanya vizuri, ngoma zako kali, lakini hili jina hili linaweza likakufanya usiende.
Mfalme Herode.
Akaniambia yule Herode si ndo mfalme ule, nani Jesus yule. Nikamwambia ndo huyo huyo, na mimi nimemaanisha hivyo hivyo. Ananiambia sasa ule mfalme ule alikuwa anaishi ule harakati zake zilikuwa Israeli ule. Nikamwambia kule Israeli mkoa aliokuwa anatoka ndo huo sasa Galilaya huo. Akaniambia wewe chukua hiyo Mgalilaya, hii brand hiyo, hilo bonge la jina, achana na Herode.
Eh.
Kwa hiyo tangu hapo ndo nikawa natumia Mgalilaya mpaka leo, na nashukuru angalau kidogo limenipeleka kiukweli.
No.
Yeah.
Kwa nini nataka tumalizie hapo? Kwa nini umetoka huko huko, yani ulianza Herode, imekuja tena Mgalilaya, yani wewe kote kote huko huko?
Yeah.
Nafikiri haya mafundisho haya kidogo ya makanisani huku nini, yani nijenga kiimani, nikaona labda nikipita na majina ya kiimani imani hivi naweza nikafika mahali.
Mnyama.
Nauma sana bana huyu mwanangu. 2010 na ngapi?
Sana.
19 ile?
Ndio.
Mzee wangu.
2019 Mgalilaya. Kipindi kile tupo zetu studio fulani ipo chini hapo.
Kabisa, na kiukweli Haja ni kati ya watu wa kwanza sana kunisupport. Namshukuru sana huyu jamaa kiukweli.
For sure, for sure my man. For sure.
Yeah.
And by the way tulichat juzi, sijui tuliishia wapi. But anyway, nimefurahi umefika.
Yeah, asante sana bro.
Yeah, karibu sana mzazi.
Asante sana mzee.
Mapambano yanaendaje? 2019 leo tuko 2024. Kuna mwanga wowote kaka?
Yeah, namshukuru Mungu kiukweli, namshukuru Mungu, mwanga upo na ni mkubwa. Nafikiri tulivyoanza mpaka tulipofika hapa, kila kitu at least yani unaiona njia ambayo inaweza ikakupeleka sehemu na ukafikia mafanikio. Ngoma ya mwisho kabla ya hii unakumbuka nilifanya na Baisa, eh?
Sure.
Na yeye ni mtu mmoja ambaye pia alichangia kunisupport sana kwa sababu anaumia kiukweli yule mshikaji, ananisupport sana na anategemea au anatamani kuniona nimefika sehemu fulani. Kwa hiyo ngoma ya mwisho nilifanya na yeye, na hii ni ngoma yangu nyingine ambayo ni mpya, tunajaribu kupush, lakini kiukweli nauona mwanga kwa tulipotoka mpaka hapa tulipo, at least tumesogea kiukweli.
Unadhani challenge kubwa zaidi ya ninyi wasanii upcoming iko sehemu gani?
Yeah.
Na ikiwa solved hiyo, mnaweza mkawa mna push mambo yenu na mkafika kwa haraka kwenye timeline hizo ambazo wengine wana fly up.
Ni promotion tu, hakuna kitu kingine mzee wangu. Promotion kwenye upande wa digital platform, promotion kwenye upande wa media kama hivi. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa sisi wasanii wa chini tunalia nacho. Nadhani yoyote anaweza kusolve hilo, basi huyo msanii anaenda kwa 100%. Yaani huo ndio kweli.
Na ukisema promotion na umezungumza swala la kusolve, nani unadhani yuko hapo sasa ambaye anatakiwa kusolve hiyo issue ya promotion na kusimamia promotion zaidi?
Yeah. Yeah. Kwanza ni msanii mwenyewe anatakiwa awe mtu wa kwanza kujitahidi kufanya hiyo promotion hata kama ni ndogo, na aone atakapofikia. Lakini cha pili ni wadau, nazungumzia mtu unatakiwa uwe na mtu ambaye ana moyo kweli wa kukupushi hata kama hana maokoto ya kutosha, lakini unajua promotion pia inachangia kwenye connection, namna gani unapata hizo labda interviews, una namna gani yani unapushika na kwenda mahali ambapo unataka kwenda. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu anaweza siwe na hayo maokoto kibao, lakini anajua njia za kumfikisha msanii wake mahali ambapo anatakiwa kuwa. Kwa hiyo promotion imebeba vitu vingi. Unajua kuna msanii mwingine anaweza akawa na hela lakini asifanikiwe au asitoboe kwa sababu anashindwa hata namna ya kuzitumia hizo hela zimfikishe mahali ambapo anatakiwa kufika. Kwa hiyo muziki una mambo mengi.
True say.
Yeah.
Unaweza ukawa na pesa na bado usifanikiwe.
Usifike hapo.
Tuna ushahidi wa wasanii wengi
Usifanikiwe, yeah.
Na hakika.
sana ambao Codax mtu makini.
Yeah, sure.
Oh.
Nakuelewa. Mwanangu, umesema umekuwa iliyopita. Yaani unasema unapiga story na Haja miaka 5 iliyopita, means kwamba ulikuwa hapa on muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Na mimi kwa upande wangu mimi si sawa kukuita upcoming.
Sana.
Labda tukuite tu underground.
Yeah, sure.
Yaani bado hatujapata nafasi ya kuwa hapo, lakini wewe ulishatokaga muda tu, yani uko tu hapo kwenye game muda mrefu. Lakini nini kinakuamisha mwanangu?
Kabisa.
Na nikipita kwenye peji zako naona kuna ukaribu sana na watu ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Genius Genie uko naye hapo, maybe Chafana chini ya Andaki ya miaka 48 uko naye mwanao na haso naye, lakini sasa hivi kama mwanetu mwangu ameanza kuonekana.
Yeah. Yeah, kabisa.
Nini kinakwamisha kwa mwanetu?
Da, aja anajua kuna
Hii kumbe manager tuambie na useme.
aja anajua. Yaani aja anajua kuna mpaka wanangu wengine ambao sasa hivi tunaweza tukaongelea hapa tukaona ni kama masiara, lakini wamepitia kwenye huu mgongo.
Yeah. Oh.
Namzungumzia kama Lava Lava, aja anajua.
Wengi sure.
Yeah.
For sure.
Ni mtu ambaye mi nafikiri na afichage wanasema ni mtu ambaye wa kwanza mimi kumpeleka studio baki hadi pale Magomeni kwa Brighton.
Yeah.
Kipindi ya ajawa vile anajiita Trick Dully, sio Lava Lava.
Yeah.
Genius Genie ni mtu ambaye yeye aliamini mimi ndo naweza kumsupport atoboe.
Oh.
Lakini yeye leo ndo ananisupport mimi nitoboe.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mimi hata sijajuaga ni nini kiukweli, lakini sijakataga tamaa, naendelea kupita kwenye hizo njia, na bahati nzuri hao watu wananisupport hata kama sio kwa ukubwa, lakini at least sasa hivi Genius Genie, yani kiukweli nikitaka dude nafanya for free, nikitaka maybe nataka collab ambao mimi nahisi nitazunguka sana, nikimtekenya yeye tunaipata, ananisaidia.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini hapa kwenye tunakwama wapi hapa, mimi mwenyewe najiulizaga kila nikiamka, hivi nakuaje?
Na bado pia unajiuliza, eh? Yeah.
Kwa sababu na hizo connection kubwa na wanangu wengi ambao mimi wengine ndo nimewasaidia na wana mafanikio makubwa kupitia huu muziki ambao tunafanya, lakini mimi nakuaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi unajua kitu kimoja, Wolf ameongea kwa hisia sana.
Mm. Yeah, definitely.
Yeah.
Sana.
Lakini one thing tunazungumza hiyo, kujadili mambo ambayo yapo common kwenye industry.
Yeah.
Yeah.
But swala la kutoboa, mimi nakwambia mwanangu, ni swala la kufanya kazi nzuri na muda.
Yeah.
Hakuna kuwahi wala kuchelewa kwenye mafanikio.
Kabisa.
Yeah.
Sure.
Kuna watu wamewahi mapema kabisa kwenye kufanikiwa, leo hii hatuko nao kabisa kwenye game, tumewasahau.
Yeah, sure. Sure.
Na kuna watu wakachelewa, tunasema kuchelewa, leo hii ndo hao hapo tunatamba nao.
Sure, sure.
Kwa hiyo hakuna kukata tamaa na ujui Mungu amekuandikia nini.
Kabisa, kabisa. Sure.
Leo hii hujapata, kesho inawezekana kuna kikubwa zaidi unaenda kukifikia.
Yeah.
So mapambano tu.
Sure.
Kweli.
Na napendaga sana theory ya Mansuri. Mansuri anakwambia bwana, mimi wanangu, mimi nimepambana sana. Mimi nipo kwenye game kitambo. Hasa nikaichukua hii positive. Kila nikienda kwenye interview watu wananiuliza, Mansuri mbona upo tu lakini hujawahi kuwa hapo, wenzako kina nani wanakuja na kupita. Akasema basi sikilizeni.
Superstar Underground.
Ni tena underground mkongwe yani. Yaani mimi niko nibaki tu hapo, niendelee kuwa hapo.
Underground King.
Bana, mgari wako na Mensen sasa hivi ukoje mwanetu?
Yeah, ukaribu wangu na Mensen kidogo uko vile vile, lakini kidogo umeshuka kidogo kwa sababu na kama almost miaka miwili hivi sijaonana naye.
Yeah.
Yule jamaa naye ni mmoja ya watu ambao ni support sana.
Yeah.
Tumeanza mbali since 2010. Mensen ndo anaanza kutoboa yani.
Sheesh.
Yeah, yani kina Big Y wote wale mimi nilikuwa nao pale Fatality.
Yeah.
Unaona bwana. Kina Baghdadi wote mimi nilikuwa nao.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza naye harakati muda sana kiukweli. Lakini kipindi kile alikuwa na focus zaidi na Mexicana La Cavera.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni msanii tu wa kujitegemea. Lakini kanifanyia madude mengi na kanipushi kwa uwezo wake. Kwa hiyo sijaonana naye almost miaka miwili hivi. Kuna kipindi aliniambia uko South Africa, nimsubiri akirudi tuone tunafanya nini. Alivyorudi akanicheke, akaniambia mwanangu, bado sijapata hiyo nafasi.
Yeah.
Lakini nikitulia kuna kitu nataka tufanye. Kwa hiyo tumeishia hivyo na mimi sijamcheki tena. Nilikuwa nafanya harakati zingine kwanza.
Yeah.
Bila kuchoka.
Yeah.
Unazungumza namna ambavyo wewe na Lava Lava mmekuwa washikaji.
Yeah.
Ulikuwa ukimsupport by that time anaitwa Dully, sasa hivi anaitwa Lava Lava na anafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Unahisi Lava Lava akikupa kolabo ndio inawezekana ikawa tobo la wewe kufanya ngoma kuenda kabisa?
Naondoka. Yeah, naondoka.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha hivyo?
Unajua kwanza inaweza sio brand yake, brand yake ni kubwa, lakini ukubwa wa brand yake ukichangia na sehemu ambapo alipo, yani kiukubwa huo unaweza ukaondoka vizuri tu bila shida. Lakini pia kwa ukubwa alionao sasa hivi, unajua Lava Lava, mimi naweza nikamchukulia tu poa kwa sababu ni mtu ambaye namjua since day uno, tangu ambapo ndo anaanza game yake na kujitafuta. Lakini the way watu wanavyomjua Lava Lava kama Lava Lava ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo naamini akikupushi na ngoma ni ya kwake, afu yeye amekuweka safari.
Noma sana. Tuko bado na Mshua Cheza Pesa kama kawa wakati tu.
Oh. Definitely.
Mpaka muonekane au uziki muonekano wake.
Yeah, sure. Ila unajua bana game
Mbona kama unaji Mgoli kama ana chochote cha kuongea?
Mgalilaya bana. Una kipi bwana Mgalilaya bana?
mimi waga naamini kwenye mziki mzuri tu. Mziki mzuri wowote unauza.
Anachozungumza mwanangu hapa si kwamba ametoka nje sana ya mstari, hapana, yuko sawa, lakini nafikiri kinachotukosti wasanii wa hip hop wengi hatutaki kupinduka. Yaani unajua zamani tulikuwa tunaaminishana ile yo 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 ngumu nyeusi, unajua zile.
Yeah.
Hasa mziki kama huo Sister Du hawezi kusikiliza. Lakini ukichange, tunamuona Runye, unajua mfano mzuri tunamtolea yeye kwa sababu iko wazi, au sio bwana? Yeye ni moja kati ya
Kikusikia Niki wewe.
Au nani mwanetu wa jana yule Black.
huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli.
Black anakuambia tutakuwa tuna marunya wangapi?
Sasa aja angalia kwenye huo huo mfano wa Niki, yani tuongeze sasa kwenye ukweli. Huo huo mfano wa Niki. Mwisho wa siku
Kwamba Niki hana kitu au?
anatoa ngoma sasa hivi inaenda wapi? Yaani lazima tukubali. Unajua hata mbele kina 50 wameshafanya sana hizo.
Yeah.
Lakini kuna watoto sasa hivi wana flow zao tofauti na ndo
Kina Quavo.
Makes sense.
wanaenda.
Yeah.
Yeah.
Huo ndo ukweli. Lazima tukubali kuchange, kupinduka kwenye mziki kwa sababu mziki unataka hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Lakini wewe ukikaza kwa kuamini misingi basi utakiera.
Hivi ngoma tatu ukitoa ya Playboy ya Nikki Mbishi, zingine ni zipi?
Na hiyo ndo hapo sasa mimi naijua Playboy.
Wewe sasa nakuuliza.
Yaani ndo ngoma ambayo kwanza ilikuwa ni hip hop ambayo kali, ilikuwa kibiashara, alichange, aliflow kwa swags, alifanya kila kitu ambacho kinatakiwa afanye. Alipindua pindua ile beat anavyotaka yeye. Lakini zingine beat ndo zinampindua yeye. Unajua
Kuna namna huyo huyo Nick waga na hoji sana, anasema hivi hip hop ya biashara ni ipi? Hivi Mgalila hip hop ya biashara ni ipi?
Hip hop ya biashara.
Yeah.
Kwanza unajua kuna rapper afu kuna MC.
Yeah.
Rapper ndo anafanya hip hop ya biashara.
Definitely.
MC yeye anaamini sana kwenye mikazo kwa kuamini, anaamini kwamba akitoa conscience zake hizo wewe utapata elimu.
Nguzo. Yeah. Yeah.
Lakini kipindi unachotaka kupata elimu, mwingine hayo mambo hataki.
Yeah.
Yaani anataka yani ile abeng ndani, yuko ghetto ana bang nini hivyo.
Yeah.
Lakini ukimpa tu kila siku sijui mbuzi kafanyaje afu kaenda kule, kila siku unampa hizo hizo.
Mbona leo mnanichekesha sana.
Wenyewe hip hop ni ukombozi.
Yeah. Sasa mimi hizo nimezifanya nyingi sana, lakini kuna sehemu mimi mwenyewe nilikuwa naambiwa, lakini naona hawa vipi bwana, conscious hip hop tunakaza.
Harakati.
Sasa tunakaza sawa, lakini tunataka kutoboa ndo tufike mbali hivi. Uongo. Unaona bana? Uongo. Lakini kama tunakubali kuchange kwenye music, mimi nafanya madude yote. Unajua mimi ni trapper mmoja noma sana.
Sure.
Yeah.
Yaani nikiamua yani kupiga dude la trap kali linaondoka kweli.
Mi shahidi mkubwa.
Unaona bana? Kwa hiyo ni lazima tukubali kupinduka. Muziki wenyewe ndio unataka hivyo.
Biashara yote lazima uje na kitu tofauti actually.
Yeah, sure, Kwa sababu muziki ukitaka kuukazia utakutesa sana. Yaani utakusugulisha. Lakini ukitaka kufanya wenyewe unavyotaka, mbona mnaenda sawa.
Unaenda.
Naambiaga
Noma sana.
Yule jamaa kutoka Dodoma anaitwa Gifted sana sana, anasema eti alikuinspire ni Jay-Z, afu anaweka neno pale.
Ehe. Eh.
Mbona Jay-Z rap hivyo kindeze?
Rap kindezi, mbona kama sio hivyo?
Yani wewe weka kuinspire nani kila saa?
Eh.
Mimi bwana nimekuwa inspired na Jigga la nini kaka, mbona Jay-Z rap hivyo?
Jiga. Eh. Na huyo Jiga na trap wanapiga mipunga. Wao wameng'ang'ana na nguzo tu.
Wewe umepata wapi hiyo? Wewe nguzo nguzo na wewe.
Kama mamlaka ya shirika la umeme.
Mgalilaya bwana, ukipita kwenye peji yake wanangu, yuko na wanawake wakubwa wawili nchini Tanzania.
Shida.
Madam.
Yuko noma sana. Yuko na Wema Sepetu, kuna picha yuko na Hamisa Mobetto.
Unataka kusemaje?
Mimi nataka kujua watu wale umewapataje wale, na the way ambavyo
Sema unaomba connection ya?
hii tutazungumza sasa mimi na yeye personal.
Si mwanangu?
Watu wale umewapataje, na unadhani kuna namna ukiwa una share vitu vyako, ukiwa una share zile picha zao kwenye page yako, iko namna kuna kitu kinakuongezea? Kwa sababu tuliwahi kupiga story tu za kawaida.
Sana.
Picha ya Wema Sepetu ya muda mrefu, lakini Mgalilaya utakaa una update. Utakaa una update kama umepiga juzi yani. Umeelewa sijui. What's so special?
Binadamu tumeumbwa kusahau.
Unajua bana, kwenye hizi peji zetu za digital hizi, wakati mwingine ya watu wanataka kuona vitu ambavyo vitawashawishi wao pia wakufollow. Unaona eh? Lakini vitawashawishi wafuatilie page yako. Wakiona page yako ni tamu, picha zako nyingi uko na mastaa na nini, watataka kujua wewe ni nani. Na wakitaka kujua wewe ni nani, maana yake watakufuatilia.
Surely.
Na wakikufuatilia, maana yake wewe umempata huyo mtu ambaye atakuwa shabiki yako. Hatoishia hapo tu, ataenda YouTube yako, ata subscribe kukujua vizuri wewe ni nani ni nani. Kwa hiyo mimi nahisi inaniongezea kitu, and that's why Inaweza ikakaa hata miezi miwili nikaona da, mbona kama ni oya
Kama wamesahau hivi.
Una haja tena kurudisha.
namdondosha pale madam pap.
Tunakumbushwa. Mimi bana nilisema.